Ndio tupo.
Na kuona ndo kawaida yako hii kuwa umepoa ama tuseme tu ni mazingira?
Ndo kawaida yangu, mimi ni mpole sana. Yeah.
Unako director mpole.
Mimi ni mpole mbona. Lakini kwenye kazi waga niko na userious wa kazi. Yeah.
Wewe upo na userious wa kazi.
Ndio.
Ya, ningependa kwanza kujua kutoka kwako ni kipi ambacho waga kinakuvutia sana kutoka kwa Vibration.
Vibration ni style yao tu, tuseme style yao kwa sababu ni wasanii ambao wana appearance nzuri kwenye kamera. Yaani wakijipanga kwenye kamera, yani wana muonekano wa yani ukishoot unajisikia, yani unajifeel vizuri tofauti na wasanii wengine, kwa sababu kuna msanii ambaye hata kama unamshoot lakini anakuwa hajui kucheza na kamera, anakuwa nini, yani kama ana uoga uoga. Ndio kwa maana hata kuna Vibration, kuna Nyago, hata Pibo, yani wasanii wengi walikuwa wako hivyo. Kwa hiyo tuseme waga najifeel vizuri nikiwa nafanya nao kazi, kwa sababu unajikuta idea zao, wanavyovaa, kupangilia nguo inakuwa inakupata wewe ambao una shoot, inakuwa inakupa mvuto fulani hivi. Yeah.
Yaani Vibration wanakuwa wana tuseme ile, yani wanakuwa wana usumbufu sana kwenye kushoot.
Ndio, nafikiri ni underground ndio wameanza kwenye game, lakini hawaogopi kamera. Ni tofauti na wanavyoanza wasanii wengine. Kuna ambao wanaanza na kuanza kuogopa kamera, unakuwa ni mpaka yani hawachangamki, mpaka unawastua, lakini kidogo wao ni tofauti.
Ya, hili swali ningependa kwanza tuliongelee. Nishawahi kusikia zamani kuwa Vibration kabla ya kuwa huko ambako wako walianza kwako. Ina ukweli?
Ndio. Mpaka hivi wapo kwangu. Yeah, sema mimi nilianza nao nikawashika, wakawa wanarekodi kwenye studio yangu na washuti, lakini kutokana na kazi zao kukaja support ambayo aliwakubali, akaja akawekeza kwao, na ndo ambaye wakaona mpaka sasa hivi. Japokuwa mimi niko kama vile kuwapa tu njia, muziki tufanye hivi, tufanye hivi, lakini support kabisa ambaye ndo anatoa kila kitu yupo Marekani.
Yeah.
Yeah.
Kwa ulivyoona tu kazi ya leo, unaona kabisa kazi hii itaenda kabisa na tu, yani tutegemee mashabiki wataipokea kwa ukubwa.
Yeah, nafikiri walikuwa na muda mwingi wapo kimya, Vibration toka wapige ngoma wana Stasha. Kwa hiyo hii ngoma tuliandaa mazingira kwa muda mrefu sana kwa kuandaa kitu kikubwa ili tena waje tena kwa kishindo. Kwa hiyo naamini nikifanya nao kazi mimi kama msimamizi wao, siwezi nikafanya kitu kidogo. Kwa hiyo naamini kazi itakuwa kubwa ambayo itakawafurahisha watu.
Yeah.
Yeah.
Kwa ninavyojua kabisa gharama zote Spy aliweza kupewa tu kila kitu, alafu akaambiwa kuwa andaa kila kitu mazingira poa. Ningependa kujua kutoka kwako, tuseme nani kitu chochote hapa kimegharimu kama kiasi gani?
Kiasi siwezi nikaongea kwa haraka haraka kwa sababu nafikiri mpaka hata nikae chini nipige mahesabu. Lakini naamini kazi zetu hizi za Vibration waga tunatumia sana akili, ubunifu sana kwa kupata vitu vizuri. Sisi hatuna hela sana kivile. Lakini kutoka tuna akili zetu waga tunaziweka chini tunapata vitu vikubwa. Na naamini madogo ambao wanakuja na video ambazo ni za kitofauti katika mazingira yetu. Bado ni underground, lakini ukiangalia kazi zao ni za utofauti kuanzia audio mpaka video. Kwa hiyo mimi nasema tu nitaendelea kujitahidi na kufocus kwa ajili ya kuwaletea video ambazo ni za utofauti na wasanii wengine.
Huko mtaani kumekuwa kuna maneno mengi, watu wanaongea wanasema kuwa Spy waga anawapendelea Vibration kuliko wasanii wengine.
Hapana. Na hata kama za kuwa nawapendelea ni wasanii wangu kwanza, lakini pia wasanii wengine hawaleti hela.
Yeah.
Ukitoa hela utapata kitu kizuri. Yeah.
Ukisema wasanii wengine hawaleti hela, yaani unakuwa unawasaidia.
Unajua tunafanya kazi kutokana na uwezo wa msanii. Ukileta 200,000 tutakufanya video ya 200,000. Ukileta 300,000 tunafanya video ya 300,000. Kwa hiyo yani kama unataka kazi nzuri tena kubwa, leta budget nzuri. Kuna wasanii ambao ukimpa budget ya 800,000 analalamika na kuletea 400,000. Kwa hiyo video ya 400,000 na 800,000 haiwezi kuwa sawa sawa. Ya, watu waelewe hivyo.
Yeah. Pia kuna mtu aliwahi kuniambia, niliwahi kusikia hizi skendo sana huko mtaani, aliwahi kusema kabisa mpaka akaniambia kuwa Spy waga anatumia rangi moja.
Mimi ndo kalarista mkubwa hapa kwetu.
Yeah.
Sio najigamba za vipi. Hakuna ambaye waga na kala ambazo ni za tofauti kunizidi. Na kama unabisha unaweza kuangalia video zangu ukaona tofauti wa video zangu. Ndio utajua kama natumia kala moja za kama ni kala ngapi.
Yeah.
Yeah.
Na wewe unahisi watu mpaka wakuwa wanakuongelea hivi kwamba unatumia kala moja na wewe hutumii hivyo, sababu inakuwa ni ipi sasa kwako? Wewe unahisi kama wanakuwa wanaongeongea hivi kutokana na nini?
Huwezi kuongelewa kama ufanye vizuri. Nafikiri mimi ndo ambaye nawastua, ndo kwa maana wanakuwa wananizungumzia mimi kila siku.
Yeah.
Yeah.
Wewe ndio unawastua. Yaani tuseme namba moja sasa hivi hapa kwetu ni wewe.
Ndio.
Lakini hapo hapo labda hapo hapo mheshimiwa, ulisemaga kuwa hautafanyaga kazi hata siku moja na director mwenzio, Tolo, lakini tunashangaa ngoma ambayo inakuja kuachia hapa, ngoma yako ambayo imetrend sana, My Time, ulifanya na Tolo, tulikuwa na location mkishirikiana kazi kwa pamoja. Tuambie kuhusiana na hilo, ilikuwaje na mpaka mkafikia hatua kufanya kazi kwa pamoja?
Yeah, ni kweli tulifanya kazi ya pamoja na fikiri ilikuwa ni idea ya msanii. Ilikuwa ni idea ya msanii na sidhani kama msanii akija na idea yake sawa, unaweza ukaipinga. Na ni kwa sababu ni Nyagomeni, ni mdogo wangu na mheshimu, na alikuja kaniomba sana, nikaona nimfanyie hivyo kama vile kumridhisha, kwa sababu kazi yake ambayo alikuwa ameiandaa isije ikaingia doa kwa sababu yangu. Na mimi sina bifu na director yote ule, ila tu mimi sipendagi vitu kama hivi, kwa sababu unajua unaweza kufanya kazi na mtu mwingine ukawa wewe ndio umewekeza sana kwenye ile kazi, lakini mwisho wa siku akawa anajigamba yeye, na wakati wewe ndio ambao ulifanya vitu vikubwa. Sasa hiyo ndio waga ni sababu ambayo mimi sipendagi kufanya kazi na director mwingine.
Labda hapo hapo mheshimiwa, kuhusiana na kazi ile wamesema kuwa video ni kali sana, ni video ambayo wamesifia sana TV nyingi kwenye media, tuliona mtaani kule, akasema kuwa mbona wanafanya kazi za kisasa mpaka wanaonyesha wengine wa director hapa nyumbani hawajafikia kazi hizi hapa. Tuambie, ni touch zako au ni tazamo zako ndio zilikuwa kali kwenye ngoma ile mpaka zikasifiwa town?
Nafikiri kila mtu alifanya kazi, nisiwe mnafiki, kila mtu alifanya kazi kwa wakati wake. Tulikaa chini tukashare idea. Kwa hiyo tuseme tulifanya kazi kubwa sisi wote. Kwa hiyo nijipongeze pia niwapongeze wenzangu. Ya, tulishirikiana kwa wema, tukafanya kitu kikubwa na kazi ikaja kuwa kubwa. Yeah.
Changamoto labda ilikuwa ni ipi? Kwa sababu ni kazi ambayo mlikaa watu wawili na hamjawahi kukaa chini mara ya kwanza. Labda changamoto ambazo zilikukuta wewe ukaona sehemu gumu ilikuwa sehemu fulani, ilikuwa ni changamoto ipi ambayo ilikukuta kwenye kazi hiyo ambayo ulifanya na Tolo?
Changamoto ilikuwa ni kila mtu alitaka labda ashuti, kila mtu akataka ya edit, kila mtu akataka apige kala. Hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo ilisumbua. Lakini aka edit, mimi nikapiga final editing na kala, tukatoa kazi. Yeah.
Yeah. Na mimi ningependa niongezee hapo hapo, umesema kuwa alikuja akakuomba kama mdogo wako. Sasa ningependa kujua kutoka kwako, kwa ukubwa wako na ngoma ile mpaka afike akuambie kwamba mshirikiane na director mwingine, alikudharau? Aliona uwezo ukaiweza ama?
Hapana, unajua kwa sasa hivi ukisema ile ngoma ya Nyago ni ngoma ambayo imetambulisha muziki wa hapa pia na ikafanya watu yani ambao walikuwa hawajui kama huko kuna wasanii wafuatilie wasanii wa huku na muziki wa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo pia alitaka kupitia ile ngoma azidi kututambulisha na sisi madirector wa hapa tufahamike huko kama kweli tunaweza na tunafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri sio kwamba aniamini. Maana kuna kazi kubwa ambazo tushawahi kuifanya ambazo zinazidi hata hii It's My Time ambazo ni kazi zake. Anatuona ni video kali tena video kubwa. Kwa hiyo naamini tu alitaka kufanya njia mojawapo ambayo ni ya kutaka kututambulisha na sisi tufahamike nje kama na sisi tunaweza kupitia kazi yake, kwa sababu ndo kazi ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi na hata nje. Yeah.
Ya Spy Mkorofi, kazi zako zinavutia sana sana tena sana na sifa zake ni kubwa sana kwenye platform zote mtandaoni. Ya tungependa utuambie hata madirekta watatu ambao kidogo ungependa level yako ifikie kama wao, ili tujue idea unatoa wapi.
Ya, hapa Tanzania mimi namfuatilia sana Askana na Kenny. Lakini nje nafuatilia tu madirector wengi wa Naija. Kuna Omori, kuna Jini, wengi tu.
Ya, hususan kwa vibration, sijui idea yako au tuseme vision yako, taswira yako sana sana unatakaga touch yako ifikie wapi hususan kwa vibration, manake tunaona inakimbiza na inazidi kuiacha Bembe to the World touch, ile sio ya Bembe to the World tena.
Vibration kwanza hata wanavyoimba wanaimba style ambazo ni za huko huko kabisa Naija. Kwa hiyo pia waga nataka nifanye video ambazo zinaendana na jinsi wanavyoimba. Kwa hiyo ndio kwa maana waga najitahidi kutengeneza video ambazo kidogo zinaenda kwenye unaija vile vile kwa sababu ya kutokana na audio zao. Japokuwa ya uwezo wetu na mazingira, lakini tunajaribu kujitahidi kuforce mazingira ili kupata kitu kizuri.
Yes, asante sana.
Okay, asante.
Ya, pia mimi ningependa kugusia hiyo hiyo sehemu ya My Time ya Nyagomeni.
Ndio.
Ungeweza kuachiwa mwenyewe ile kazi, ungeweza kuifanya vizuri kama ilivyoenda?
Kufanyaje?
Ungeweza kuachiwa mwenyewe ufanye ile kazi, ingeweza kutoka vizuri tu kama watu walivyoipokea?
Yeah, nafikiri kama jinsi nilivyosema awali kuna kazi kubwa ambazo tushazifanya ambazo zinazidi It Is My Time, video kali ambazo ni za kwake Nyagomeni. Anatoa ni video kubwa. Lakini sema ngoma kwanza ina ukubwa kwanza kuanzia kwenye audio. Na ndio ambayo ilifanya mpaka video ikaja kuwa na ukubwa tena zaidi. Kwa hiyo mimi naamini nishafanya naye kazi nyingi kubwa na zikaenda, hii isingekosa kwenda.
Yeah.
Labda hapo kuna swali la Uzushi ambao limekuja, wamedondosha comment wakasema kuwa ile ngoma ikija ikapewa tunzo, ikasema eti ni video bora, hiyo tunzo mtegaa kati au utachia nani ambaye ataichukua kati yenu?
Yes.
Nafikiri ukiangalia kwenye ngoma mwisho imemalizika na Wanandoto Brand. Ina maana ambao wamesimamia kila kitu na kufanya final editing kila kitu ni sisi. Kwa hiyo ina maana wataangalia tu jinsi gani watakaofanya.
Ukimaanisha ushirikiano wa kazi ulifanyika, lakini project au tuseme project ina lebo yake iliyokuwa imesimamia kazi.
Sisi Wanandoto na ndio maana hata mwisho ukiangalia sisi ndio tumefunga kila kitu.
Bana, asante kwa muda wenu, kwa sababu muda sio rafiki na Spy bado ipo kwenye location kwa siku ya leo, lakini bado tungaliki hapa tunakuletea matukio. Kwa hiyo kaa kwa muda wote ule, uwe makini, uwe chonjo kwa kupata vitu vikali kutoka kwa TV za hapa nyumbani. Bana, leo tupo location, tuko na Spy na Vibration wakishuti ngoma yao kali ambayo itakuja kuleta utofauti mkubwa tena kama tulivyozoea hapa nyumbani. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.